Maji sasa tukiangazia taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kwa muda ni kwamba Diana Chepkemoi ambaye alikuwa amekwama nchini Saudi Arabia amerejea nchini. Chepkemoi alivutia Wakenya wengi hasa katika mtandao wa kijamii baada ya picha zake kuonyesha alivyokuwa amedhoofika. Familia yake ikiongozwa na mama yake ilikuwa imeomba msaada kutoka kwa serikali ili kumrejesha nyumbani kutoka Riyadh. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Diana Chepkemoi alirejea nchini leo kutoka Saudi Arabia. Alilakiwa na mama yake katika uwanja wa ndege wa JKIA na viongozi mbalimbali. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 24 alikuwa amedhoofika mno kwa sababu ya mateso aliyoyapitia akiwa taifa hilo la Mashariki ya Kati. Wiki jana picha za Chepkemoi zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuvutia Wakenya wengi ambao hawakuweza kujizuia kumhurumia.
Otherwise, as I
Diana ambaye anatoka kaunti ya Bomet alisafiri hadi Saudi Arabia mnamo Juni mwaka wa 2021 kutafuta kazi ya kusaidia familia yake na kuongeza karo ya shule baada ya kuahirisha masomo yake katika chuo kikuu cha Meru. Inasemekana alikabiliwa na unyanyasaji mwingi na vitisho kutoka kwa bosi wake.
If I can just be honest, mine was just a tip of the iceberg. Watu wanateseka huko. People are suffering there. My friends are suffering there. It's just that mine nilipata that voice, nilipata support venye niliongea. But people are suffering there and I'm just pleading with the government, just please do something.
Sorry.
People there are mentally tortured, psychologically tortured, and it's not fair. And it's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government.
I'm so grateful this afternoon that Diana is back. I'm so grateful. I have extra, I can't explain.
Chepkemoi aliongeza kuwa alipiga ripoti ya dhulma alizopitia kwa wakala wake wa usafiri aliyemwezesha kwenda Saudia, ila alifumbia macho malalamishi yake, hali iliyompa mwajiri wake ujasiri zaidi wa kumfanyia ukatili.
I reported the issue to my agent. Instead of my agent chipping in and helping me, they just, hiyo issue wali sweep to under the rug. So from there akajua there's nothing I can do, she can do anything to me. Any small mistake you do, naambiwa there's nothing you can do. Nilikununua na utakaa hapa mpaka umalize contract, and if I also want, I can jail you the way I want. I can do anything against you.
When we convene Bunge, we are going to make laws towards banning of exporting labor to Saudi Arabia and those countries which have shown no commitment to human rights.
Lois Wairimu pia alirudi nchini kutoka Saudia. Alikuwa amedhoofika kiasi kwamba kutembea lilikuwa tatizo kubwa. Yeye pia aliondoka Kenya kwenda kwenye malisho ya kijani kibichi mnamo mwaka wa 2021. Mama wa mtoto mmoja anasema alipitia mateso mengi kabla ya kuokolewa akiwa mnyonge sana. Lois anayetoka Maragua, kaunti ya Murang'a, anasema wakala wake aliyemchukua aliacha kupokea simu zake. Rose Wangoi, NTV.
Ni nini Royce?